Yes, mtazamaji wa Fety Media, ni matumaini yangu umzima wa afya kabisa. Kama kawaida yetu kuletea habari mbalimbali, lakini pia kuletea mikasa mbalimbali ambayo inaendelea kutokea huko mtaani pamoja na matukio mbalimbali. Siku ya leo na habari nzito sana kimuhusu msanii Founder TZ. Moja kati ya kitu ambacho kimeweza kuwashangaza watu wengi sana ni huyu mtu kuonekana kujiita mjomba wa Founder TZ. Kuna maneno mengi sana mazito ambayo ameweza kuyaongea kupitia msanii huyu ambaye anachipukia. Nikufahamisha kwamba Founder TZ ni msanii mdogo sana mwenye kipaji kikubwa sana ambaye ameweza kutoka hivi karibuni, na baada ya kuonekana uwezo wake ni mkubwa, wameweza kujitokeza watu wengi sana kumsaidia, hapa akiwemo Babu Tale. Nitakwenda kusikilizisha voice ya huyu mjomba wa Founder TZ, lakini pia utakwenda kucomment kwa kile ambacho kilichotokea. Nikukumbushe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, utasubscribe, utabonyeza maandishi mekundu hapo chini na pia alama ya kengele ama notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza zaidi kupata habari zetu. Kama nilivyokuelekeza, utakwenda kumsikia kwa kile ambacho ameweza kukiongea ili upate kufahamu, mtazamaji wa Fety Media.
Founder, Founder, unang'ang'ania kwenda kwenye Wasafi Festival ya huko Ruangwa. Niseme tu kwamba hapa inabidi nifanye shughuli ya ziada. Founder, unanipa tabu sana, kila nikisusa kuacha kukusaidia mizimu inakataa, kwa sababu Founder, kama unavyojua mimi na wewe tuna mikataba. Sasa nisingependa niweke wazi kwenye mitandao kwamba ni mikataba ya aina gani, ila wewe nikisema mikataba unaelewa. Na chanzo cha kuzungumza kurekodi kwenye simu ya Ndiaba, najua wewe Ndiaba unamjua Ndiaba na Hwiriri, ni baada ya kuona kwamba Founder hutaki mawasiliano na mimi kabisa. Umekwenda mjini unajifanya mila hautaki, sawa, lakini mkataba wangu na mizimu yetu inanilazimisha nikusaidie Founder. Mimi binafsi ingekuwa ni mimi mwenyewe nisingeweza kukusaidia, maana baada ya kwenda Dar es Salaam umenizarau, yani wankejeje cyane, yani ubona jewe nkibikataguwe n'umugina, lakini amini kwamba indasubya takusaidia huko Ruangwa utagenda. Na niwaambie watu wa Ruangwa, watu wa Ruangwa, mjomba wangu Founder anakuja. Kama kuna vizee vyenu vinataka kuchota nyota ya Founder, vimupe huyo Harmonize. Ebana, mumekwama, mumekwama, mumekwama. Founder, nenda fanya shughuli, ila ukishamaliza hiyo sitaki tena ufanye shughuli ya hivyo kabla hujaja. Na hapa hakikisha kabla haujapanda jukwani unipigie simu nikuelekeze uingilie pembe gani. Kama utagoma hapo Founder, ewa mimi tabidi mimi nitaongea, nitajitahidi kujivua tu na hiyo mizimu, nitajua jinsi ya kuishi nayo kuliko kutumikia kukupambania Founder wakati unanizarau. Mpaka niseme mikataba tuliyoingia sitaki kuisema, na hii taarifa nayotaja kwenye mitandao ni kwa kuwa umeniburaki, na mimi nimegundua wenyeji wa simu walivyoniambia tumia simu mwenyeji.
Wa simu Ndiaba akasema tumia simu, taarifa itamufikia, maana yule sasa hivi sameanza kuwa maarufu. Sitaki kusema juhudi zangu ni zipi, ila ukinilazimisha kama utaendelea ebana, ntafanya tabidi tu niyaweke wazi. Sasa nakutakia uende ukafanye shughuli salama, ila sitaki tena Founder unizarau. Safari njema, ila fanya safari kwanza ya kuja kabla hujaanza masomo ya fedha. Founder, Founder,
Kwa hiyo ndo hivyo vitu ambavyo vimeweza kuongeleka na ambaye anajiita mjomba wa Founder TZ. Hakuna mtu ambaye amethibitisha kwamba ni mjomba wake wa kweli ama kuna interview ambayo msanii huyu ameweza kufanya na kuongea kwamba huyu ni mjomba wake wa kweli, lakini ameendelea kutrend huko mitandaoni na kuzungumza mengi kama ulivyomsikia kuhusiana na ushirikina. Pia ameweza kuzungumzia kama ulivyomsikia hapo mwanzo. Msikie kwanza.
unang'ang'ania kwenda kwenye Wasafi Festival ya huko Ruangwa. Niseme tu kwamba hapa inabidi nifanye shughuli ya ziada. Founder, unanipa tabu sana, kila nikisusa kuacha kukusaidia mizimu inakataa, kwa sababu Founder, kama unavyojua mimi na wewe tuna mikataba. Sasa nisingependa niweke wazi kwenye mitandao kwamba ni mikataba ya aina gani, ila wewe nikisema mikataba unaelewa. Na chanzo cha kuzungumza kurekodi kwenye simu ya Ndiaba, najua wewe Ndiaba unamjua Ndiaba na Hwiriri, ni baada ya kuona kwamba Founder hutaki mawasiliano na mimi kabisa. Umekwenda mjini unajifanya mila
Okay, mtazamaji wa Fety Media, mambo ndo kama hayo. Kwa hiyo una kipi cha kuzungumza? Kama je, huyu ni kweli ni mjomba wa Founder TZ? Dondosha komenti yako hapo chini. Lakini pia nikukumbushe tu kusubscribe hapo chini, utabonyeza maandishi mekundu na pia alama ya kengele ama notification ili uweze kuwa mtu wetu wa kwanza zaidi kupata habari zetu. Lakini pia kuna Instagram tunapatikana kama Fety Media. Ukitufollow utakuwa umetisha kinoma noma.